Siku ya jana, siku ya Alhamis tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2020, moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, Zari the Boss Lady alipata nafasi kuwasiliana au kuongea pamoja yeye na mashabiki zake ambao wanamfuatilia sana kupitia mtandao wa Instagram. Of course, Zari ni kati ya wanawake ambao wanafuatiliwa sana kupitia mtandao wa Instagram moja kwa moja kutoka barani Afrika. Zari alipata kufunguka maneno mengi sana ambayo watu walikuwa wanahitaji kusikia moja kwa moja kutoka kwa Zari the Boss Lady. Of course kuna uvumi pamoja na stories mbalimbali ambazo tumezisikia mtandaoni, lakini tulikuwa hatujasikia direct kabisa kutoka kwa Zari the Boss Lady atuhakikishie na kutuelezea kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz na familia nzima. Of course tunafahamu kabisa kuna skendo pamoja na fununu ambazo zilisema kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana, na kiukweli kabisa tumemshuhudia Diamond Platnumz akimposti Zari na Zari akimpigia Diamond Platnumz simu wakiwasiliana vizuri kabisa. Lakini siku ya jana Zari amepata kufunguka, amesema kwamba yeye na Diamond Platnumz wanasaidiana katika malezi ya watoto, lakini kurudiana hapana kabisa, na wala Zari the Boss Lady hana hilo wazo. Hayo ndio maneno ambayo Zari alipata kuongea siku ya jana, lakini kuna tukio kubwa sana ambalo limeweza kutokea siku ya leo, masaa machache tu baada ya Zari the Boss Lady kuruka live siku ya jana. Of course Watanzania wengi sana wamepata kushangazwa na ile video ambayo Zari alitupia siku ya jana. Ukitaka kujua nini kimetokea, basi kana mimi mwanzo mpaka mwisho. Hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata stori zetu za kila siku hapa hapa Hot Chamber TV. Baada ya Zari the Boss Lady kuruka live siku ya jana kupitia mtandao wake wa Instagram, kuna page mbalimbali za udaku nchini Tanzania zikaamua kuchukua baadhi ya video zile na kurusha moja kwa moja kupitia peji zao za udaku, lakini inaonekana kabisa Watanzania wengi sana walikuwa wanampenda Zari kipindi cha nyuma, walikuwa wanahitaji hata siku moja Zari aweze kurudiana na Diamond Platnumz. Hizi ni video ambazo Zari zimeweza kumsababishia mambo makubwa sana kupitia mtandao wa Instagram. Nimekuletea hizi video uweze kuzitazama kwanza na tuweze kuendelea na habari kujua ni nini haswa kimemkuta Zari the Boss Lady.
Tiffah is smart, she's beautiful, she's intelligent. Samahani, mumezaa vitoto vyenye havina akili, havina confidence, haviwezi kuongea, yani vimekuwa. Tiffah is smart. She doesn't have to be told what to say. She doesn't need to be trained. We speak English around here. My nannies speak English, my sons speak English. They're going to international private schools with a whole lot of standards and a lot of English and a whole lot of poise, a whole lot of everything. Tulieni huko na watoto wenyu wenye hawataki sijui ma attitude. Tiffah ndio mwenye attitude, kazaliwa na attitude from day one. What am I supposed to do? There are some characters kama umezaliwa nazo. When you can't buy them or you just can't copy them. Watu wengi hapa wanakopi, wana fake maisha ya watu, wanakopi kufanana na watu wengine. It can't be. Original is original, copy is copy. And my kids are being groomed, whereby a 4-year-old, when she speaks, you will understand, yes, this child goes to this school. There is a difference. Na vitoto venyu venye viko kwenye I don't know what primary schools. Do I make myself clear? Samahani na vitoto vyenu, but this is my child. I'm going to be proud of my child.
Na habari kamili inaanza baada ya hizi video kusambaa sehemu mbalimbali za Instagram, kwa sababu peji kubwa kabisa za udaku zikaanza kuziposti hizi video na kusema kwamba Zari amedharau Watanzania sehemu ambayo Diamond Platnumz anaishi, lakini pia Tanzania ni sehemu ambayo Zari the Boss Lady amejipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na kudate na Diamond Platnumz. Na kiukweli kabisa siku za nyuma watu wengi sana walikuwa wanamsifia Zari the Boss Lady na kusema kwamba Zari ndio chaguo sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa. Lakini baada tu ya hizo video kusambaa siku ya jana, moja kwa moja inaonekana kabisa kuna mashabiki pamoja na watu mbalimbali kutoka nchini Tanzania wamekerwa na tabia ya Zari the Boss Lady kuongea maneno ya kejeli lakini pia kuongea maneno ambayo yanaonyesha kama ni mtu mwenye dharau. Page mbalimbali za udaku zilivyopost hizo video, mashabiki mbalimbali wa Zari the Boss Lady wakaanza kusema kwamba kuanzia sasa hivi Zari the Boss Lady wamemtoa kabisa moyoni mwao kwa sababu hawawezi kumsapoti mtu ambaye anadharau. Hayo ndio maneno mbalimbali ambayo yalipatikana baada ya hizo video za Zari the Boss Lady kusambaa sana Instagram. Hivyo basi kwa sasa hivi kuna asilimia kubwa kabisa ya Watanzania inaonekana kwamba wamepoteza ule upendo ambao walikuwa nao kwa Zari the Boss Lady, na kuna baadhi ya watu wamesema kuanzia sasa hivi hawawezi tena kumsapoti Zari the Boss Lady. Ukiachana na hivyo, kuna baadhi ya watu wamefikia hatua mpaka ya kumunfollow Zari the Boss Lady moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram. Ukipitia hata comments mbalimbali, watu wengi sana wamekerwa na tabia ya Zari the Boss Lady. Hiyo ndio maana ya kwa heri Zari the Boss Lady, kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Zari amepoteza mashabiki wengi sana, lakini pia amepoteza ile nyota ambayo alikuwa nayo kwa mashabiki wa Tanzania. Watu wengi sana walimpenda Zari the Boss Lady. Hata ukitazama interview mbalimbali, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba katika watu wote ambao tayari wamedate na Diamond Platnumz, Zari ndiye mwanamke pekee ambaye anastahili kurudi na kuendelea kuishi na Diamond Platnumz. Kwanza kabisa ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu mzima, ana miaka zaidi ya 30 na lakini pia ni mtu ambaye angemuendesha Diamond Platnumz na angempeleka Diamond Platnumz katika mstari unaofaa. Lakini sasa hivi Zari ameharibu tena siku ya jana baada ya kutoa matusi mbalimbali moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, lakini pia kuonekana kwamba anadharau watu mbalimbali. Hayo ndio maneno ambayo yamepata kusambaa sana Instagram, lakini pia watu wanasema kuanzia sasa hivi hawawezi tena kumsapoti Zari the Boss Lady. Sasa moja kwa moja baada ya hizo video, Zari akaenda kuposti maneno yafuatayo kupitia akaunti yake ya Instagram, na Zari moja kwa moja kupitia Instagram akapata kuandika maneno yafuatayo akisema, mnaongea sana kila siku matusi mwaka mzima, mkijibiwa moja tu, narudia moja tu, mnaarisha wiki nzima, tulieni, dozi ingie, keep calm, matusi mazuri si ndio? Enjoy. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady ambaye anaonekana kabisa kwamba hajajutia kile kitu ambacho aliongea siku ya jana. Hajali yale maneno ambayo Watanzania wanasema kuanzia sasa hivi wanaenda kumunfollow, lakini pia kuanzia sasa hivi hawatomsupport kwa lolote Zari the Boss Lady. Zari amesema hayo ajali, amewatukana na anahisi kwamba Watanzania tumeenjoy dozi ambayo ametupatia siku ya jana. Moja kwa moja hapo chini utaandika neno lako, utaandika maoni yako yoyote kuhusiana na hizo video ambazo Zari the Boss Lady ameziachia siku ya jana.
I'm
Unahisi ni jambo sahihi au unahisi Zari itabidi aweze kurudi na kujishusha na kuomba msamaha kwa wale wote ambao waliokosea kutokea kwenye zile video za jana? Asante sana. Hapo chini utaandika lolote, lakini usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
Touch of Register.
I'm